I left my family and went to stay with my girlfriend who came and chased me away. My family wako wanamtaka, so I made a sacrifice kukaa na yeye because of my family. That means I neglected my family because of her. Mark you my words, hakuwa amenishow that she has a child that time. Each and every time Quinta used to go to work, alikuwa ananiachia mtoto, mi ndio nakaa na yeye. Remember the work that she was doing, I was the one mwenye nilienda nikamtafutia. Mi mwenyewe hadi nimeacha shule, I was to go for internship because of her. Na hakusikia. Unaona? So that time akaniambia even toka kwangu, toka kwangu, sitaki kukuona kwangu tena. Hello guys, welcome to my new YouTube channel. Please subscribe, subscribe, subscribe. If you haven't subscribed, please click the notification button and we'll be here to notify you on what is happening. Today we are going to talk about what happened in my life. What happened in my life. My girlfriend, there's a day that I would like to share with you guys. I know this is a situation that some of you guys are going through. It was on 2020. My girlfriend chased me away. My girlfriend chased me away. I left my family. Niliacha familia yangu ndio niweze kuwa na kugo and stay with my girlfriend. I left my family and went to stay with my girlfriend who came and chased me away. Who came at some point and she chased me away. Hello guys, I'm your host Jeff Otieno. In this channel, we'll be trying to tell you what the society goes through, what is happening in the society, so that those people who are outside there can learn on what is happening in the society and can be able to adapt and to share their life experience about relationship. Today, I think mine is going to be the first episode. It's going to be the first episode where I'm going naenda kushare with you, my viewers, on what happened to me back days, back then. It was on the year 2020, ile msimu ya corona. You know that time corona ilikuwa imeshika kila mahali. It was on the year 2020. I'll never forget the day. It was on 2020 March. 2020 March the 12th. That is the time that we met with my ex-girlfriend who she was working, alikuwa anafanya job pale TRM kama mambo na beauty there. Tulikuwa tumeenda hapo a shopping. That time I used to live with my brother. Nilikuwa naishi na brother yangu, so that is where I met with my ex-girlfriend. Tukajuana ile tukujuana polepole, tukaongea nini hapo. Unaishi wapi? Mimi nikamwambia naishi hapo Kasarani. Yeye akaniambia alikuwa anaishi Ngong. I think the name, wacha nimpatie jina yenye so tusimtaje. Let me give you the, wacha nimpatie jina Quinta. Okay, that the bond ile tuku bond kabisa, the way we were bonding polepole, tukajua we are in a relationship polepole hapo. Ehe, tukajuana tu. We started as a friend before we got into the relationship. Ile tukujuana kama marafiki, nawambia hey, by the way uko hapa Queens, tukijuana unaweza kuja kunitembelea each time, anytime that you are free you can come visit me. That time bado nilikuwa naishi na bro. Naambia time yenye bro hayuko, we come tembea polepole ujue mtaa venye kuko. But that girlfriend hakuwa anataka nijue penye anaishi. Each and every time nilikuwa namuuliza una stay wapi, alikuwa ananiambia tu ni Ngong, but specific place hakuwa ananishow. So there is a time that my brother akaniambia hataki kuniona with that girl because that time nilikuwa nimemuinvite home, tumekaa ile tumechill, my brother came in, akaingia tu, akaniambia by the way I don't want to see you with that girl hapa ever and ever, nisikuone na huyo Quinta. Nimempatia tu jina, that is not her real name, sitamtaja. Akaniambia nisii kuona na Quinta. Mi nikasema no, you cannot control my life. Mi napenda huyu msichana. That time nilikuwa nimeshaanza kumpenda, love imeanza kukua. Ehe, tumeanza tu kubond polepole. Nikamwambia mi hutanipangia maisha. Kama hutaki Quinta, that means that you don't want me. So it reached a point where nikaweza kuneglect my family member who was my brother. Nikaweza kumneglect my family, walikuwa against her, but for me I took a bold decision. Nikaamua kama hamtaki Quinta, so that means that pia mi hamunitaki. So nikaamua kutake a French leave.
That means that I left without permission. Nikaambia my brother, me I'm going. Penye naenda sijui. Mpaka akastuka akasema, "Sasa unaenda wapi?" Nikamwambia, "Venye mmesema hamtaki Quinta, that means but even me hamnitaki. So I'll have to go." We, sasa hapo ndo ilikuwa a tough decision. I was still in KU. Hiyo time ni time ya corona. Na hiyo time I used to have a side hustle. I used to teach. Nilikuwa nafanya tuitioning here and there, pole pole. Hapo nikituition, tuition. That time, hiyo pesa yenye tulikuwa na tuition is the money that used to survive with my brother. Hiyo time hapo. Hiyo time ya corona, landlord ilifika mahali akatukatia rent. Tukaanza, akatuambia 2 months hamtakuwa mkilipa hao. So nilikuwa na tuition hapo tu pole pole. To cut the story short, nilikuwa na tuition, hiyo pesa ya kutuition ndio tulikuwa na survive nayo. Sa it reaches a point nikaanza kucheat my brother that hata hajatupatia pesa, hajatupatia do, hajanilipa, so that I could cater for that my girlfriend. Mark you, sikuwa najua bado penye anaishi hiyo time. Sikuwa najua where my girlfriend used to live. Hiyo pesa yenye wananipea namdanganya, "Oh, leo sijalipwa," nachanga, nachanga, ikifika wiki, naenda, I do something small for my girlfriend, tunaenda, mi naenda namfanyia shopping, namwambia, "By the way, Quinta, come town, kuja town, kuna vitu zenye nataka kukupatia uende nayo home." Imagine that time, bado sijui penye my girlfriend used to stay. It reaches a point, my brother akasema, "We ni kaa unanidanganya, hulipwi aje na kuna time ulikuwa unalipwa daily daily. Ni aje wamekwambia watakuwa wanakupatia end month?" Nikasema, "Ah, hivyo ndio venye wamefanya." And that job ya kutuition, my brother alikuwa amenitafutia hiyo time. That job yenye nilikuwa na tuition, my brother ndiye alikuwa amenitafutia that time. Ilikuwa noma. So, ikafika mahali nikaambia my brother, ilifika kitu kama, I think it was on April, May, it was on June. June I told my brother, "Kama umesema hautaki kuona Quinta hapa, me I'll have to go." Akaniambia, "Sasa utaenda wapi? It's time for corona, we ndo tuko naye hapa, what will you do?" Nikamwambia, "Mi naenda na hutainiona tena. Juu hutaki Quinta, that means that pia mimi hunitaki. So, we'll have to go different ways." I called Quinta that time, bado alikuwa job hapo Queens, King and Queens TRM, if those people know TRM, hapo along Thika Road. King and Queens, hapo ndio alikuwa job. We, nikamcall nikaambia Quinta, "By the way, from today ukitoka hivi, ni toka tunaenda na wewe kwako." Akastuka akasema, "Aje, nini imefanyika?" Nikamwambia, for me, nikamwambia nothing that has happened. Nimeamua tu niishi na wewe so that nianze maisha tu na wewe. Imagine that time I was still in school, fourth year KU, sina place ya kuenda, my brother ndo tuko naye hapa, na mi ndio nimeamua nataka kuenda. Ilikuwa ngori. Akaniambia, "We, ni sawa basi tu, tutaenda." Wacha nikatoka, tukatoka tukaenda. Tukiwa kwa gari za kuenda Ngong, anaanza kunishow, but usinijudge, usinijudge kitu. Akaanza kuniuliza hata kunishow. Akaanza kuniambia, "Hope that kila kitu utaona hutanijudge." Nikamwambia, "Mi nakupenda tu venye uko, mi siwezi kujudge the way you are. Kukupenda is from my heart, from the bottom of my heart, nakupenda the way you are." Akaniambia, "Sawa." Si tumeenda, tumeenda, tukafika mpaka Ngong. I know some people, sijui kama mnajua place inaitwa Bulbul. We went mpaka tukafika Bulbul. Hiyo time tulifika kitu hivi saa 2, that June, ilikuwa June, tumefika saa 2. Akaniambia, "By the way, wacha nipitie hapa nichukue mtoi." Mark you my words, hakuwa amenishow that she has a child that time. Wacha kupigwa na, nilipigwa mpaka na wasi, nikasema, "We, yani auko Quinta huko umenishow uko na mtoi that time venye tulikuwa pamoja. Imagine tumekaa hiyo time yote, hakuwa ameniambia ako na mtoto." So, juu love ilikuwa imeshaingia ndani, nikamwambia, "Ni sawa tu. Juu ka uko na mtoto, mi sina shida, nitakupenda plus that your child. Na mimi, I will survive with you in everything." Sikuwa nimemwambia the reason why I decided kutoka home. Nilikuwa nimemwambia that nimeamua tu nianze life na yeye, but sikumwambia because of yeye ndio niliamua, nikaamua nitoke home because of yeye. My family hawakuwa wanamtaka, so I made a sacrifice kukaa na yeye because of my family. That means I neglected my family because of her. Tukakaa, tukakaa, we, kwa hiyo nyumba wacha visanga zianze.
Tomorrow tukiwa kwa nyumba, anapigiwa mlango na caretaker anampigia. Kumbe Quinta hakuwa amelipa nyumba for the last 3 months, hakuwa amelipa hao. We acha aanze kuniambia, ilikuwa it was a bed sitter. Acha aanze kuniambia, oh, sijui kutakuwa aje. Mi nikamwambia, hebu niambie shida ni gani? Akaniambia, by the way, sijalipa nyumba for the last 3 months. The last 3 months pia tumekuwa tukipewa salary nusu. Ilikuwa 2020, remember? 2020 tumekuwa tukipewa salary nusu, nimekuwa na mtoi, mashida zimekuwa hapa hapa na pale, so sikuwa na uwezo even for kulipa even rent. Nikamwambia, we, sasa hapo itakuwa aje? Nimeacha family home, my brother, nimeamua nikuje niishi na wewe, ndio hii pia wewe unafukuzwa kwa nyumba. So what will you do? What will we do? Juu mimi nisha sacrifice kukaa na wewe, tutafanya nini? So that time nikaamua nidanganye. I called my grandfather at home. Nikadanganya my grandfather that nimepata kazi Ngong, and this kazi wameniambia wamenipatia 3 months waanze kunilipa, I will still be an intern before wanipee kazi. Ni kudanganya. So nikaambia Quinta that what we are going to do, tuhame. Tuhame, we go to a cheaper place. To that cheaper place, hiyo cheaper place vitu zikiwa sawa, we'll go back. Ikafika mahali Quinta aka lose job hapo kwa Queen and Queens hapo TRM, aka lose job. So hakuwa hadi na job, mimi sina job, yeye ana job. How are we going to survive? Sisi wote hatuna kazi. Remember mi nimetoroka home ndio nikuje nikae na yeye. Masimu napigiwa na hadi na that time it reaches a point even I blocked my family members. Mtu mwenye alikuwa na communicate peke yake mimi na yeye, it was my grandfather. Kila mtu alikuwa nimemkula block. We, sasa hapa sijui tutasurvive aje. Ilikuwa ngori. Tukaenda tukaishi place fulani ilikuwa inajiita Kerapol 1 huko Lower Karen, huko chini, huko chini. We went if tukatafuta tukapata single room ilikuwa inalipwa, it was 4000 na mimi ndo nilikuwa nalipa. That remember the money yenye nilikuwa natumia kulipa, me I paid rent because that time nilikuwa nimeshadanganya my grandfather akanitumia pesa. Hiyo pesa ndio tukaenda nikalipa deposit na rent, it was 8000, nikamdanganya akatuma. So nilikuwa nimemwambia after 3 months hawa watu wamesema watanipea job, na hapo hata hakuna kazi yeyote naenda kupewa. Hasa mambo imeanza kuwa noma. Kukaa kukaa kukaa, nikaambia, by the way Quinta, sisi wote hatuna job, tutakuwa tukisurvive aje? My grandfather used to sell 300 shillings, hiyo ndio yangu ya food, but hiyo time mtoto wake bado alikuwa anatumia diaper 300 ndiyo ananitumia hiyo, so ni ya lunch, so ni ya breakfast, so ni ya supper. So nilikuwa na sacrifice, nasema juu bado Miles yuko, wacha tukate pesa kidogo uweze kubuy diaper, uweze kubuy vitu za mtoto, tuna survive na so that time. Hiyo so ndio tuna survive nayo kila mahali, hatuna pesa yoyote, kila mahali tunafanya ni hiyo so. He, ikafika place yenye sasa ikaanza kuwa ngumu. After 2 months nikasema, sasa wewe juu umesha uko na makaratasi zote, naenda kukutafutia kazi. That time mpaka sasa mashule zimeresume, KU tusha resume, tunaendelea na shule, but me I didn't went back to school. Ilikuwa nafaa niende nifanye nimalize internship ndio I continue with my life. Nikasema no, I'm going to struggle with you in every circumstances. Mimi sina job. There's a day we woke up very early in the morning, mimi na yeye we went, yeye ndio namtafutia job, mimi mwenyewe sina job. Tunaenda kwa each and every organization, tunamwambia, by the way, beauty, she used to do beauty. Tunaenda na yeye kila mahali, namwambia, by the way, hebu jaribu hapa Quinta, labda hapa opportunity inaweza kuwa. Mimi mwenyewe ndo namuulizia. Tukaenda Stanley Hotel, tukaenda mpaka NTV House. That time I used to do media. Mi mwenyewe hata sijijali, ni yeye ndio namjali, mi mwenyewe ndio naingia mpaka juu, nasema, by the way, kunaweza kuwa na opportunity, my girlfriend amefanya beauty, yao maanchor pia wakitaka kuingia kwa news anaweza kuwa akiwafanya, wanawaambia, oh, we will tell you guys. Tunaenda mpaka Stanley Hotel, my girlfriend amefanya beauty, hizi mambo za spa ako sawa, she can do it good. Nasema, tutawaambia kukiwa na opportunity. We, so ilifika mahali mpaka tukaenda mpaka Parklands, lucky her akapata kazi kwa Muhindi. So that time wenye ameshapata job akaambiwa, it was on Thursday, akaambiwa the job you are going to start on Monday. Hatuna otherwise.
Mimi ndo nilikuwa nabaki na mtoto. Each and every time Quinta used to go to work, alikuwa ananiachia mtoto, mi ndo nakaa na yeye. Guys, let's meet tomorrow, part 2 of this my story on what happened after my ex-girlfriend came to look for me.